Ukiona miguu yako inawasha, huwa inaashiria kitu gani kwenye ulimwengu wa kiroho? Ni kweli miguu yako inaweza ikawasha kutokana na magonjwa mbalimbali, lakini kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia miguu inapowasha kwenye ulimwengu wa kiroho huwa inaashiria vitu gani. Tutakwenda kuangalia huwa inaashiria kitu gani kwenye ulimwengu wa kiroho. Ni matumaini yangu umewahi kusikia maswali kama haya. Watu wanazungumza wanasema, wachawi mtu anaweza akachotwa nyayo za miguu yake. Mtu anaweza akaibiwa nyayo za miguu yake. Au unaweza kukuta yamkini mtu sehemu aliko kanyaga, alafu mtu anafika anachota ile sehemu, anachota ile sehemu aliko kanyaga, anachota ile mchanga, anachota ile nyayo ya yule mtu, anaondoka. Je, huwa inaashiria vitu gani? Tutakwenda kuangalia. Kama wewe ni mara yako ya kwanza na kuungana nasi, tayari tumeshajifunza masomo mbalimbali yanayohusiana na nyota, tumeangalia viashiria vya mtu aliyoibiwa nyota, tumeangalia nini maana ya nyota, tumeangalia vitu mbalimbali. Tunajua nyota inaleta mvuto kwa mtu, nyota inaleta umiliki kwa mtu na vitu kadha wa kadha tumeviangalia. Lakini pia kama wewe ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukasubscribe chini ya video hii kisha ukabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho, kuna jambo kubwa na zito ambalo utajifunza na litakusaidia. Twende moja kwa moja. Nini maana ya miguu au nyayo za miguu kuwasha? Hii ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza. Nini maana ya nyayo za miguu? Je, tunaposema nyayo za miguu zinawasha huwa inaashiria kitu gani? Wako watu ambao wanaamini wakiwashwa miguu au nyayo za miguu zinapokuwa zinawasha wanaamini kwamba safari imekaribia. Wapo watu wanaamini kwamba nyayo za miguu zikiwa zinawasha labda kuna bahati inakuja. Lakini kwa siku ya leo nataka nikakwambie jambo hili ambalo litakusaidia pia. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho, kuna kitu kizito sana na kikubwa ambacho utajifunza na kitakusaidia kabisa. Nini tafsiri ya miguu, nyayo za miguu kuwasha? Wapo watu ambao unakuta unaweza kuona mtaani watu wanasema miguu inapowasha maana yake kuna safari inakuja. Wako watu wanaamini hivyo. Lakini leo nitakwenda kuelezea kwenye miguu au kwenye siri, kuna siri gani katika nyayo za miguu na kwa nini wachawi huwa wanakwenda kuchota nyayo za watu. Unaweza kuona unatembea, mtu anakuja kuchota nyayo yako ya miguu, anaondoka. Unasema tu amechota mchanga. Kwa nini? Kuna kitu gani kwenye miguu? Kuna siri gani katika miguu? Kuna siri kubwa ambayo watu wengi hawajui katika nyayo za miguu yao. Au hujawahi kusikia labda unatembea tu nyumbani au umemtembelea mtu anakwambia karibu ndani, usikae nje, karibu ndani utie baraka. Kwa nini mtu anasema karibu ndani utie baraka? Maana yake anaamini kuna baadhi ya watu wapo wenyewe wamebarikiwa kwenye nyayo za miguu yao. Yaani akikanyaga sehemu fulani inafanikiwa tu, yaani kuna maendeleo yanatokea pale. Akifika sehemu akikanyaga, yaani ile sehemu inabarikiwa kabisa. Akiwepo tu akikanyaga sehemu fulani, ile sehemu aliyokanyaga inabarikiwa sana. Sasa kuna siri gani katika nyayo za miguu? Tutaangalia hii siri ambayo imejificha kwenye nyayo za miguu. Hakikisha unafuatilia mwanzo wa video hii mpaka mwisho. Kuna kitu kikubwa sana ambacho utajifunza na itakusaidia sana. Kuna siri gani katika nyayo za miguu? Siri gani iliyopo katika nyayo za miguu? Na kwa nini kwenye ulimwengu wa kiroho upande wa wachawi huwa wanapenda sana kuchota nyayo za miguu? Na unashangaa mtu anasema huyu mtu fulani alichota nyayo za mtu fulani. Na tutaangalia mtu anapochotwa nyayo zake za miguu huwa kuna vitu gani vinatokea kwenye ulimwengu wa kiroho, vitu gani vinatokea kwenye maisha ya huyo mtu ambaye amechotwa nyayo za miguu. Kwanza kabisa tungependa kujua kwenye, napenda utambue na kwamba kuna watu wamebarikiwa kwenye nyayo zao za miguu, wamebarikiwa. Yaani akikanyaga sehemu ile sehemu inafanikiwa, inaendelea. Akisema atoke mkoa fulani, yani akisema yote hata kama kuna ugumu, watu wa eneo hilo wanasema maisha ni magumu, lakini akikanyaga tu yeye anaendelea kustawi, anawapita hata wale watu ambao wanamzunguka pale. Ndio anashangaa huyu mtu mwingine anasema da, kuna baadhi ya watu wameibiwa nyayo zao za miguu, wanatembea pasipokuwa na nyayo zao za miguu, pasipo wao kutambua. Wameshaibua kwenye ulimwengu wa kiroho, wameshaibua baraka zao ambazo zinatokana na nyayo za miguu pasipo wao kutambua. Ndio unaweza kukuta mtu anaweza katoka hapa akasema mkoa huu maisha yamekuwa magumu, ngoja niende tena mkoa mwingine maisha yatakuwa marahisi. Yamkini anaweza akapigiwa tena rafiki yake, unakuta rafiki yake yupo labda mkoa fulani, yuko sehemu fulani, anaweza akampigia simu akamwambia aisee rafiki yangu njoo, niko mkoa fulani. Sasa hivi huku kuna fursa nyingi sana. Yaani sasa hivi mimi nimeshajenga na nyumba, maisha yako vizuri kabisa. Na wewe unasema ngoja nimfuate rafiki yangu alipo kule na mimi nitafanikiwa.
Unashangaa ukifika kule tena maisha ndo yanazidi kuwa tena magumu sana. Unasema huu mkoa umenikataa, ngoja niende tena mkoa mwingine. Unafika tena mkoa mwingine, ule mkoa ule tena maisha yanakuwa tena magumu sana. Unasema ngoja tena niende mkoa mwingine. Kuna watu ambao wenyewe pasipo kutambua walishafungwa, nyayo zao za miguu walishafungwa. Kwa hiyo wenyewe wamekuwa wakiishi kwa kuzurura zurura tu. Unashangaa leo yuko mkoa huu, anatoka anakwenda mkoa huu, anatoka, mwisho wa siku hana kitu chochote ambacho amekipata. Yamkini kila anapokwenda ndo anazidi, yani maisha yanazidi kuwa magumu sana. Kwa hiyo kwa siku ya leo nitakwenda kukwambia kuna baraka gani katika nyayo za miguu. Na mtu akishaibiwa nyayo zake za miguu au akifungwa nyayo zake za miguu kichawi, kuna mambo gani ambayo huwa yanatokea? Lakini tutajifunza pia na namna ya kuomba. Kwanza kabisa ningependa tuanze kusoma ili andiko kwenye kitabu cha Yoshua sura ya kwanza. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza na mstari wa 3. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza na mstari wa 3 imeandikwa, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa. Umeona, haya ni maneno ya Mungu anamwambia Yoshua kwenye kitabu cha Yoshua 1 na mstari wa 3. Kila mahali zitakapopakanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa. Umeona? Kila mahali zitakapopakanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi. Maana yake kuna nyota umiliki ambao waga inatokana na miguu. Yaani unaweza ukafika sehemu ukakanyaga ile eneo ukashangaa ukalimiliki. Ukikanyaga kwenye biashara unaweza ukashangaa ile eneo la biashara unalimiliki, unapata kibali, unatajirika, unafanikiwa. Umeona? Na ukisoma pia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 11 na mstari wa 24. Kumbukumbu la Torati 11 na mstari wa 24 imeandikwa, kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu, tokea hilo jangwa la Lebanoni na tokea mto wa Frati mpaka bahari ya magharibi itakuwa ndiyo mipaka yenu. Umeona, kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu. Kwa hiyo kuna siri gani katika nyayo za miguu? Kuna siri gani katika nyayo za miguu? Kwa hiyo tumesema nyota ya mtu pia, mtu anaweza akaibiwa nyota yake. Na unapoibiwa nyota au ule umiliki ambao unatokana na miguu, unaweza ukawa ni mtu wa kutangatanga pasipokuwa na mafanikio. Unaweza ukawa ni mtu wa kutoka mkoa fulani kwenda mkoa mwingine pasipokuwa na mafanikio. Unaweza ukawa unatembea kwa kutangatanga pasipokuwa na mafanikio. Kwa hiyo unapoibiwa nyayo za miguu yako, unapoibiwa nyayo za miguu yako, huwa unakuwa mtu wa kutangatanga. Unakosa makao maalum. Unaweza kutoka mkoa fulani ukaenda sehemu nyingine. Yaani unakuwa ni mtu wa kutangatanga pasipokuwa na faida yote au kunufaika kokote. Kwa hiyo unaweza kushangaa, ndio maana wapo watu leo hii wanaweza katoka, unashangaa kuna mtu anaweza akaja tu kutoka tokea mkoa fulani akafika eneo fulani, ukashangaa mtu yule akafanikiwa kupita watu wengine. Kafika eneo fulani unashangaa mtu yule tu anafanikiwa tu, anafanikiwa tu, anafanikiwa tu, mpaka anawapita na nyie ambao mko hapo. Leo hii kuna watu ambao wamekuwa wakiiba nyota za watu, nyota za miguu wamekuwa wakiiba na wakizitumia wao. Kuna watu ambao wanaiba nyota za watu za umiliki. Unashangaa mtu anaota tu miguu inawasha, miguu inawasha, miguu inawasha, miguu inawasha, miguu inawasha, miguu inawasha, anadhani safari, lakini kumbe miguu yake, nyayo zake za miguu zimeshachukuliwa. Kwa hiyo wachawi wanaweza kafunga nyota ya mtu kupitia nyayo za miguu yake. Wakafunga sehemu yote atakayepakanyaga. Unashangaa wanafika pale, wanachukua, wanachota ule chota zile nyayo, wanakwenda kuzifunga kichawi. Kwa hiyo unashangaa wewe mafanikio yako huyaoni kabisa. Ukikanyaga sehemu huoni kabisa mafanikio. Wenzako wanafanikiwa lakini wewe huoni mafanikio, hufanikiwi, unazidi kushuka. Kumbe wana uwezo wa kufunga nyayo za miguu yako. Kama wewe umefungwa nyayo za miguu yako, nataka ukanifuatishe maombi haya, tukaombe kufungua nyayo za miguu yako. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. E Bwana Yesu, naomba unisamee. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima na cha ushindi. E Bwana Yesu, naomba unisamee sehemu yoyote nilipokosea, kwa kujua, kwa kuwaza, naomba unisamee, naomba unisamee. E Bwana Yesu, nakuja mbele zako, naomba unisamee katika jina la Yesu. Kuanzia leo ninazifungua nyayo za miguu yangu, ninafungua nyayo za umiliki, ninafungua katika jina la Yesu. Ninatamka kwa damu ya Yesu, popote nitakapopakanyaga nitamiliki katika jina la Yesu. Amen. Ngoja nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, ninafungua nyayo za umiliki za mtu huyu anayenisikiliza popote pale alipo, ninazifungua nyayo zake katika jina la Yesu. Popote atakapopakanyaga, ninaamuru akamiliki katika jina la Yesu. Narudisha nyayo zake kwa damu ya Yesu. Njoo katika jina la Yesu. Nazifungua nyayo zake, nyayo za kumiliki, nyayo za kutawala katika jina la Yesu. Ninaachilia damu ya mwana kondoo juu yake katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, lakini pia kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe, kisha una share link ya video hii kwa ndugu, jamaa na marafiki. Tukutane kipindi kijacho na kupenda.